Msanii kutoka nchini Kenya 254 Willy Paul Msafi amefunguka sababu za kukosana na Diamond Platnumz, kuwa ni baadhi ya watu kutoka nchini Kenya walipeleka maneno ya uongo kwa Diamond kuwa Willy Paul anajeuri sana, wakidai Willy Paul alitaka timu ya Diamond imfuate kama wanataka kufanya naye mahojiano, na hapa tunazungumzia Wasafi Media. Willy Paul ameyasema hayo kwenye mahojiano yake na mzazi Willytuva kwenye Mambo Mseto, huku akiongeza kwa kushangazwa na Diamond kutokuposti nyimbo alizozifanya na waliokuwa wasanii wake wa kipindi kile, Harmonize katika nyimbo ya Pilipili na Rayvanny katika nyimbo ya Mmmh. Kumbe maneno ya uongo ya watu hawa ndiyo yalikuwa sababu. Ladies and gentlemen, ni kitu gani cha pekee ambacho kimeweza kumfanya Willy Paul mpaka siku ya leo kuweza kufunguka sababu kubwa ambazo zimefanya yeye kukosana na Simba Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania? Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako kuhusiana na swali hili hapa hivi. Twende tukamsikilize Willy Paul kile ambacho amekizungumza.
But then kuna wale tumeimba nao before, but utakuja upigie mtu simu, analenga simu, unashinda, form ni gani?
Nilikukutanisha na Diamond Platnumz.
Actually, we flew to Tanzania. We went to Wasafi Studios. We had a meeting with Diamond na managers wake wote wawili, and so tuka agree. Sijai understand Diamond kwa sababu venye nilifanya Pilipili na Harmonize, Diamond hakuwa inipostia. Nikafanya na Rayvanny. He never posted the song. Kama Diamond na Alikiba wana issues, hizo ni issues zao, hazinihusu, because kuna time Wasafi walikuwa wanataka kunifanyia interview. But then hiyo interview haikuwahi happen.
Sijaiona Diamond anaandika message refu hivyo.
Alichat na Jose?
Yes. Walichat sana, wakatumiana voice notes.
Message yenye Diamond alinitumia ni message siku understand. Diamond Kenya yeye alifikishiwa, aliambiwa, amesema wewe uende.
Nakumbuka sana Diamond akiambia Willy Paul kwamba mimi ni ndugu, kwa hiyo maisha tutahitajiana.
Labda nini ambao unaweza mwambia kama atapata ujumbe?
Kitu mimi naweza mwambia, si ati hapa nitaanza kuomba msamaha vitu sijafanya. Mimi tena ni jini, unaona? Kitu naweza sema ni
Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Amani kwako wewe ambaye umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X, na umeweza pia kutazama video zetu ambazo ziko TikTok na zimeweza kukufurahisha katika maisha yako. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.